Turejee jijini Dar es Salaam ambapo hali ya afya ya kijana Chad Nsanda Mwasi mwenye umri wa miaka 31 mkazi wa Kigamboni jijini Dar es Salaam anayedaiwa kujirusha kutoka katika ghorofa ya saba kwenye jengo la shirika la bima nchini inaendelea vizuri hali yake licha ya kupata majeraha madogo madogo kichwani. Chad anapatiwa matibabu katika taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili MOI tangu alipofikishwa kwenye taasisi hiyo Septemba 5 alipodaiwa kujirusha. Taarifa za awali zikidai kuwa sababu ya kufanya uamuzi huo ni kutokana na kuhojiwa juu ya kompyuta mpakato iliyoibiwa nyumbani kwa bosi wake.
Wamemfanyia uchunguzi, wakamfanyia vipimo vikubwa x-ray, CT scan na vingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha yake, na baada ya kufanya uchunguzi wamejiridhisha kwamba hajapata mvunjiko wowote, ila ameumia kidogo kichwani. Kwa hiyo amelazwa kwenye wodi zetu kwa ajili ya kuendelea kupata matibabu ya changamoto aliyopata kichwani. Maendeleo yake kwa sasa ni mazuri na ni matarajio yetu kwamba atarudi kwenye hali yake baada ya muda mchache. Swala la kumruhusu litategemea na maendeleo yake. Kwa hiyo wataalamu wetu watakapojiridhisha kwamba afya yake imeimarika, basi tutamruhusu kwenda nyumbani kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake za ujenzi wa taifa, lakini tunaamini kwamba haitachukua muda mrefu.
Azam TV, burudani kwa wote.